Niko hewani kwa ajili ya kuleta somo la pekee la ndoa.
Unaona kidole hiki kiweke juu,
Leo ni somo letu la leo lina sifa za binti, sifa za binti anayefaa kuolewa, sifa zake zikoje?
sawa. Usikipeleke, lakini
Kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza somo makini sana, hasa wale vijana ambao bado hamjapata wenzi wa maisha, vijana ambao hamjachagua mabinti.
bado nazuia.
Sasa sifa zao zipo 13 ambazo nimeziangalia katika maandiko matakatifu, nimesoma, nimepekua, nimeangalia, nikapata sifa kama 13 za binti anayefaa kuolewa.
Weka.
Kwa hiyo kaa mkao wa kula na neno la Mungu, na mojawapo ziligusia sana maisha kwamba awe mcha Mungu, awe mcha Mungu, awe mcha Mungu, yaani awe muumini wa dhehebu la Waadventista wa Sabato, yaani awe mcha Mungu.
Kesho.
Yaani tunaona msabato kwa msabato, ndio maana yake mcha Mungu wa dini moja.
Kidogo mkono.
Sije ukaleta kijana binti wa kutoka dhehebu lingine, mtashindana mbele ya safari.
Alafu kisha
Kwa hiyo lilitubariki sana, na pia lilisema kwamba kijana sifa yake mojawapo mchunguze sana kwamba lile gari aliyokuja nalo kanisani wakati anatafuta mchumba, je, ni la kwake? Ni la kwake? Wengi wanaazima magari kwa marafiki zao, wengi wanaazima pikipiki za marafiki zao, kwa maana anakuja kutafuta mchumba ili aseme kwamba yeye ana gari, anamiliki gari au anamiliki pikipiki, kumbe ni ya kuazima. Kwa hiyo somo hili lilitubariki sana na tuwe na tahadhari kama hizo. Sasa watu wengi vijana wa kike wanaolewa pia kwa njia ya picha, Facebook.